Christina Shusho na Martha Mwaipaja, acheni kiburi cha uzima mlionao.
Tunasimama kwa ajili ya mwanajeshi mwenzetu anayepitia, anayepigwa, Martha Mwaipaja. Tumezoea kuona wanajeshi wa Yesu Kristo wakipigwa na tunawatolea macho. Tumezoea kuona wenzetu wakilia na kama Wakristo tunanyamaza. Tukiwa na matamasha, hakuna mtu ambaye huwa anajitokeza kuposti matamasha yetu. Tukiwa na shughuli, hakuna mtu hujitokeza kushare shughuli zetu. Lakini tukipigwa, wanajitokeza watafuta content kwa jina kana kwamba wanatusaidia, kumbe wanamsaidia shetani ili tuendelee kuumia.
Kitendo cha nyie kujiona kwamba hamkosei na mnapoambiwa mnaona ni kama mmetendewa vibaya, mtu anapowakosoa pale mnapokosea, ni kiburi cha uzima mlionao. Ni kiburi cha uzima mlionao. Jifunzeni kwa ndugu yenu Upendo Nkone. Jifunzeni kwake alichokiongea hicho.
Mimi nilichofanya wakati nimepigwa, niligundua kosa langu.
Yes.
Na nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie. Amen.
Uliteleza kwenye nini ile? Kwenye nani?
Kule nilienda kuimba kule nani? Kwa nini nimesema hivyo? Watu usiwazuie kusema. Lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari. Kama uko sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako. Haleluya.
Mimi nataka niwaambie Martha Mwaipaja na Christina Shusho, ina maana yote ambayo watu walikuwa wakiwashutumu hamjaliona kosa ndani yake. Katika yote ambayo watu walikuwa wanawashutumu na kuwalaumu kwamba hapo ulipofanya sio, ina maana makosa miaoni. Christina Shusho, kutoka kwa mume wako kwa kisingizio cha kusema kwamba Mungu ameniita, huduma ambayo Mungu ameniitia hairuhusu mimi niendelee kukaa kwa mume wangu. Hilo sio kosa. We unaona uko sahihi kabisa kabisa. Mungu aliyeongea katika Biblia akasema alichowaunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Huyo Mungu aje ajigeuke, ajikane mwenyewe, aitenganishe hiyo ndoa. Eti unaenda kwenye huduma, afu huduma tunakuja tunakuona unaruka stejini na wakina Diamond. Tukiongea hayo unasema tunakuonea, unasema tunakukosea, unasema tunakudhalilisha, unasema tunakuaibisha. Hivi kweli huo ndio Ukristo? Ukristo ndio huo wa kufanya vituko kama hivyo? Maneno unaojitungia ambayo hata kwenye Biblia hayapo unatuletea sisi. We hujui kwamba unapotosha jamii, hujui kwamba unaudhalilisha Ukristo, hujui kwamba Ukristo kinaonekana ni kitu cha hovyo. Unataka sisi tukae kimya, tuwe tunakuona, tunakuita mtumishi wa Mungu, kisa unaka umaarufu, kisa una jina kubwa. Kwa hiyo tusikukemee, tusikwambie hivi wewe ni bora kuliko Petro aliyekemewa na Paulo. Petro aliyeachiwa kanisa na Yesu, Paulo aliyekuja baadaye. Alipomwona Petro amekosea, alimkemea tena mbele ya watu, wala hakumwita sirini, alimkemea mbele ya wote. Wewe Christina Shusho ni bora kuliko Petro ambaye unataka usiambiwe makosa yako. Ina maana wewe tayari umeshakuwa mkamilifu, ni Mungu usiyekosea. Mimi nawaambia hicho ni kiburi cha uzima. Martha Mwaipaja, mavazi na nguo unazovaa hazina staa hata kidogo. Maandiko yako wazi, vaeni kwa kujistiri. Wewe unakuja unavaa ovyo ovyo, unarusha mtandaoni, unaonesha makalio.
Mavazi yana lugha, yanaongea. Nimerudia na nimesema mara nyingi, mavazi yanaongea. Ukivaa kikahaba, hata kama sio kahaba, unasema Bwana Yesu asifiwe, watu wataanza kukupigia mluzi, wanajua huyu ni cha wote. Ukivaa nguo za kijeshi, hata kama wewe sio mwanajeshi, watu watajua wewe ni mwanajeshi. Ukivaa nguo za kidaktari, hata kama sio daktari, watu watajua wewe ni daktari. Yaani hiyo ni tafsiri ya kawaida kabisa ambayo haihitaji hata kwenda kusema kwamba tuingie kwenye maandiko. Tukisoma maandiko, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Mtu afanyie mambo kama hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu. Manake mtu anayevaa nguo hivyo ni machukizo. Unaelewa maana ya machukizo? Manake wewe unatakiwa upigwe mawe ufe. Hauna utofauti na mtu ambaye anafanya ufilaji na ulawiti. Mavazi kama hayo nyuma yake hayawezi yakakosa tabia chafu. Na ndiyo maana hii skendo ambayo inaendelea kusema kwamba kuna mwimbaji mmoja walikuwa akisagana Kongo, hiyo skendo hiyo inakufiti sana, ambao iwe umezushiwa au ni kweli, lakini nakufiti kutokana na muonekano wako. Muonekano wako nyuma ya hizo nguo zinaongea, nyuma kuna roho. Aliye design hizo nguo alikuwa na maana kubwa sana, maana pana. Kwa unataka tukusikilize wewe, tukufuate wewe, au tuifuate Biblia? Mambo unayoyafanya ya hovyo unataka tusiongee. Nyie mabinti mna kiburi cha uzima, yaani nyie mna kiburi cha uhai mlionao, lakini yupo Jehova ambaye atakuja kizime hicho kiburi mlicho nacho, kiburi cha uzima mlicho nacho. Kwa sababu sisi kama watumishi wa Mungu sio kwamba tunakuchukia kama Christina Shusho alivyoongea akasema kuna watu wanaweza wakawa ni kama wanakuonea huruma, kumbe ndo wanataka wakuchafue. Hicho ni kiburi cha uzima. Ni mtu ambaye hautaki kusikiliza maonyo, umeshupaza shingo, unajiona umekamilika. Biblia imesema katika Ezekieli 3 kuanzia mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kama mlinzi katika nyumba ya Israeli. Umwonapo mtu mbaya akitenda uovu, nimwambiapo atakufa, usipomwambia ubaya wake, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa mimi kama mlinzi ninatakiwa niongee, sina budi kuongea uovu na uchafu ambao mnautenda. Hapo mimi nanawa mikono, sitaki damu ya mtu ije idawiwe mikononi mwangu. Unasema tunakushambulia, tunakuonea wivu, tunawaponda, tuna chuki, tuna hasira. Nani awe na chuki na nyie? Nani awaonee wivu? Wivu kwa lipi? Kwa hayo mavi, takataka, hizo pesa, hizo takataka ndo mtu awe na wivu? Hizo pesa ambazo zipo, kwani nani ambaye hana hivyo vitakataka hivyo ndo nani uanze kusema tunakuonea wivu? Heshima ya mtu haipo katika vitu vya maisha haya. Ndio maana baba zetu kwenye Biblia waliviacha hivyo vitu. Ina maana wewe unataka kujione kwamba ni bora kuliko baba zetu wa imani kwenye Biblia, ambao baada ya kuipata fahari, baada ya kuiona fahari katika jina kubwa, jina lipitalo majina yote, waliamua wapoteze vyote ili washikamane na hilo jina. Walikufa wengine wakiwa hawana kitu, lakini wakiwa wazito, mpaka we mwenyewe unayesoma ambaye una mavi hayo ambaye yanakufanya uwe na kiburi. Takataka hizo pesa, magari, majumba hayo yanakufanya uwe na kiburi, hayo mavi hayo. Unaanza kuwapigia magoti watu waliokufa hawana kitu. Wakina Petro walikufa hawana kitu, wakina Stefano walikufa hawana kitu, wakina Paulo, lakini unapiga goti, unawapigia saluti ukisema hawa ndo wanaume, na unatamani uwe kama wao. Unaanza kujiona kwamba wewe kupata tumavi uto tuchache uto tumavi ulitopata uto kwa hila hila, unaanza kusema tunakuonea wivu. Nani anakuonea wivu? Nani anakuonea wivu? Sisi tunaongea kama watumishi wa Mungu ili kuweza kuyanyosha mapito, kunyosha mapito ya Bwana ambayo mnajaribu kuyaharibu. Ukristo unaanza kuonekana ni kitu cha hovyo. Ukristo unaonekana Kitu cha kawaida tu, hakina utisho wote kwa sababu ya viumbe kama nyie. Lazima muambiwe ukweli. Yesu anasema wivu wa nyumba ya baba yangu utanila, na mimi ninapoona jina la Bwana linatukanwa kwa sababu ya mitabia yenu nyie wakina Martha Mwaipaja na Christina Shusho na wengine wenye tabia kama hizo, siwezi nikanyamaza, siwezi nikakaa kimya. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele usiache, usiache, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Siwezi nikaacha kupiga kelele, lazima niwaambie. Aidha muwe na maamuzi mawili, aidha mchukue hatua ya kutaka kuniua, kunipoteza, kunizima, au mbadilike, mwache hizo tabia chafu. Hayo ndio maamuzi walionayo waovu. Waovu wakiona wamekabiliwa barabara, uovu wao umekabiliwa barabara, ambao ndio unawapa manufaa, unawapa faida, wanakuwa na maamuzi mawili. Uamuzi wa kwanza, wageuke waache tabia zao chafu, au wawainukie wanaowaambia tabia zao chafu, wawaue, wawafishe. Ndicho walichofanyiwa baba zetu kwenye Biblia. Konyie hamtakuwa wa kwanza mnapoambiwa tabia zenu. Lengo sio kutaka kuwaibisha. Kinachowaibisha ni dhambi zenu, wala sio mimi. Kinachowaibisha ni dhambi zenu. Jifunzeni kwa Upendo Nkone. Upendo Nkone alivyoambiwa uovu wake akakabiliwa na watumishi wa Mungu wenye upendo wa dhati. Upendo Nkone hakuanza kukabiliana, kuanza kupambana nao watu wanaomwambia. Alirudi akapiga goti kwa Mungu, akarudi kwa wanadamu hao akaomba msamaha. Mpaka saizi Upendo Nkone ana amani ndani ya moyo wake, ana amani, ana amani kabisa, na ana ujasiri wa kuendelea kuongea.